Naitwa Rashid Anosishe Kapapike. Mheshimiwa Mbunge, tunahangaika sana na wake zetu, tunaenda Ilembo kule kupima ujauzito miezi 9. Barabara huku ni mbaya. Hata Mheshimiwa Mbunge, ingekuwa imependeza zaidi ungepita huku na pikipiki na diwani ujionee njia tunayopita. Kuna sehemu zingine ukianguka hawawezi wakakukuta, unaweza kupoteza hata maisha. Nadhani diwani wetu ameona kabisa njia huku zilivyo, jinsi tunavyohangaika. Kwa hiyo tuko naomba hilo swala liwe ni kipaumbele, kwa sababu barabara ndio yani kitu kinachofanya uchumi sehemu yote ili uende. Hata kusafiri kwenda Ilembo ilikuwa ni rahisi kama barabara zingekuwa imara. Kwa ndio hilo ombi langu tu, naomba isije kawa ni propaganda. Mimi nimekuamini uliozungumza, umetamka kwa kinywa chako, ila utekelezaji naomba uanze kabla, tuone haraka haraka utekelezaji ukionekana, isije kawa tu ni maneno ya kutufariji na kutupumbaza ili tuonekane kama vile tumefarijiwa na maneno, lakini katika utekelezaji ikawa ni zero. Ndio hilo ombi langu.
Naitwa Rahabu Anangisi Msokwa, ni mkazi wa hapa Isyesya. Kero yangu kubwa ni maji. Yaani ili eneo maji yako mbali mno. Huyu dada anasema kwamba sisi tukapate utaratibu wa Mwala. Sisi hapa tuna neema, Waileje wana maji yako hapo. Tungependa au tungekuwa tunapendekeza kwamba mkatusaidia ndugu mbunge, maji tenki liko hapo juu, angalau ingefika ni eneo tu hili. Yaani sisi Mwala kule ni mbali, yakapangiliwe Mwala yatukute ni miaka mingi, lakini hapa ni jirani. Yaani hata kwa miezi mitatu tunapata maji. Nilichokuwa naomba ni kwamba naomba msaada wa maji, maji yako mbali mno, ndio ombi langu. Pia nijazie ombi aliloongea huyu aliyepita kuhusu hospitali. Tunaomba kama wamama, ni changamoto kubwa ukiwa mjamzito unapoenda Ilembo. Tunahitaji msaada wa haraka wa barabara. Asante.
Kwa majina naitwa Charles William Mwangetera. Wanaisiasa wengi wangekuwa na maendeleo ambayo hata leo hii tungeweza kuyashangaa, lakini kutokana na miundombinu mibovu, hususan kwa kipande kutoka Rwanda kuja kuunganisha Sapanda, ni kero kubwa sana. Mpaka sasa kameweza kukwamisha uchumi wa watu wengi wasiendelee na mazao na biashara ya mazao ya miti. Nina imani umekuwa shuhuda wewe mwenyewe unavyopita huko, kuna mashimo uliyoyakuta ambayo tunaamua kutumia nguvu kazi zetu, kutumia hela za mfukoni kuweza kupanga mawe mle ili tuweze kujinasua katika hali ya kiuchumi. Nilikuwa nataka kuomba kwamba ni muda gani ungetuweza kutufikiria hata kile kipande kutoka Rwanda kuja kuunganisha hapa Sapanda kwa ajili ya kwamba ili mbao zikipasuliwa zisiweze kuharibika.
Jana tulikuwa na injinia wa mkoa, tulienda barabara ya Ilembo Isonso, na kule akaahidi kazi itaanza, haitachelewa. Kwa ujumla wake, jumla ya barua tuliyopokea ina kiasi cha hela bilioni 2.6, ikiwa na maana ile barabara ya kule kuna 1.3 na huku 1.3 kwa barabara yenye urefu wa kilomita 15.6. Hii barabara tumeitembelea kuanzia Ilembo Mwala mpaka tulipounga na barabara ya Ileje. Kwa hiyo tunawaahidi hiyo barabara tutaitembelea, tutaifanya utafiti wa makadirio na kiasi fulani cha hela tunaona kitatosheleza. Kwa hiyo tulipofika huku pia tumepata taarifa kuwa kuna daraja linatakiwa lijengwe na lenyewe tutalitembelea, tutaangalia thamani yake. Lakini pamoja na hiyo kuna kipande kidogo kinarukwa kinaingia Ileje, tukifika hapa kuna kipande kingine kinabaki. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafanya tathmini na hiki kipande cha hapa tutaangalia namna ya kukiingiza. Kwa hiyo tunaomba wakati wa kufanya maandalizi ya hiyo bajeti tushirikiane kwa ukaribu na Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa Mwala pamoja na mwenyekiti wa hapa Isasa. Kwa hiyo tunawaahidi hiyo kazi itafanyika kwa viwango vinavyotakiwa.
Na mama wanasema maji maji maji, na ukizingatia na mimi ni mwanamama. Na Mheshimiwa Mbunge, napenda kukuambia kwamba sisi kama RUWASA wenye dhamana kuhakikisha tunafikisha huduma ya maji vijijini ambao tumepewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tupende kumshukuru Rais, lakini pia tupende kushukuru wewe kwa namna ambavyo unatushika mkono sisi RUWASA kuhakikisha kwamba tunafanikisha miradi yetu. Pale tunapokuwa tunakwama, tunajitahidi kuja kukuambia baba, sisi hapa kidogo tumepeleka maombi yetu, labda mkandarasi anatakiwa kulipwa, lakini tunaona yanachelewa chelewa, kwa sababu tunajua Tanzania ni kubwa Na kila mmoja tunavyojua maji hayana mbadala, umekuwa hausiti na unasaidia kusukuma, tunaendelea kupata huduma. Kwa upande wa Mwala kwa maana ya kijiji, nimeona hapa mmeomba kwamba muwe kijiji. Ni kweli kijiji hiki ni kikubwa, lakini kwa upande sisi tunapenda kusema Mwala kwa sababu hata mipangilio yetu ambayo tumeiweka au kwa namna ambavyo tumeanza kuhakikisha tunaleta huduma, tutautambua mradi kama wa Mwala, lakini utakava eneo lote hili. Mheshimiwa Mbunge, kwa hatua za awali ambazo tumekwisha kuzifanya kama RUWASA, tumekwisha kutafuta chanzo kiko maeneo ya pale Mwala, lakini sambamba na hilo tumekwisha kufanya usanifu ambao kwa makadirio ya awali tunaita engineering estimate tumepata kama bilioni 1.2 ambayo tumekwisha kuandikia kuomba kibali cha kuweza kutangaza kule wizarani, kwa sababu utaratibu ndivyo ulivyo. Ukisha sanifu na peleka maombi kwa ajili ya kuomba kibali cha kutangaza mradi huo. Nipende kumuomba Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu nina miradi mingi kwa kipindi hiki, najua mbakiza muda mfupi, lakini itapendeza kama tunavyokuwa tunakuomba na unatusaidia. Nipende kukuomba Mwala ikiwa ni mojawapo ya eneo ambalo tumeomba, lakini kuna vijiji vingine ambavyo tunatarajia kama utasaidia kuomba ili kibali kitoke mapema tutangaze, ikiwepo Lwanjilo, ikiwepo Isuto, tukiwa na wenzetu kule wa Itala na Mkuyuni. Tuna imani yetu kwamba kwa sababu tumewasilisha, utaenda kufanya kama ambavyo wewe unafanyaga, unafahamu unafanyaje, kibali kitatoka na sisi tutaweza kutangaza huo mradi ili kusudi muweze kujengewa, ukizingatia kuna shule pale ambayo inahitaji huduma hiyo ya maji. Kwa hiyo nipende kuambia tu wananchi wa Isesya kwa maana ya Mwala na Isesya wote kwa ujumla, tunalipambania na tunajua mna shida ya maji. Pindi tu tutakapopata hiko kibali, kwa sababu hatua zote za mwanzo zimekwisha kufanyika, basi mtapata huduma. Mheshimiwa Mbunge, naomba kuwasilisha.
Diwani wenu anapiga simu mpaka wakati mwingine unaiangalia, mwisho unaipokea. Lakini haya yote ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kwa maana hiyo basi, kupitia diwani wenu ni kwamba serikali ya halmashauri kwa bajeti ya mwaka ujao tutaleta shilingi milioni 18 kwenye shule yetu pale kutusaidia kwa ajili ya vyoo. Mama Samia safi, mbunge wetu safi. Lakini vile vile niongezee kwamba tuone kwamba serikali iko makini na halmashauri inaangalia kata ya Ilembo kimaendeleo zaidi. Ni kwamba ile shule ya Pareto halmashauri kupitia mapato ya ndani alishalisemea mbunge, tumetenga milioni 80 kwenye bajeti ya mwaka huu na mpaka sasa hivi tumeshapeleka milioni 50. Kwa hiyo kazi inaendelea, kwa hiyo shule yetu itakamilika. Wana Isesya, mna bahati kubwa, mbunge wetu anafanya kazi ni kubwa mno. Sisi halmashauri tunapanga, tunataka maendeleo haya ya maji, umeme, lakini hatuwezi kwenda kule juu. Anayekwenda kule juu kuleta fedha ni mheshimiwa mbunge, na kama hajasema yeye ni mwenyekiti wa bajeti ya nchi nzima. Kwa hiyo ndio maana aliposema niseme nisiseme kwamba hela za barabara hazikuwa kwenye bajeti, sisi tunaopanga bajeti tunajua kama fedha haziko kwenye bajeti haziwezi kutoka. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani mbunge wetu anatupigania, ameweza kuwashawishi wenzake kwenye ile kamati, tumepata bilioni 2 milioni 600. Naomba tumpigie matatu ya nguvu.
Baada ya kwenda Isonso tumepita kijiji kinaitwa Shilanga, wakatusimamisha watu wa Shilanga, wakasema na sisi tunataka barabara. Tumepata hapa barabara ya TASAF, lakini tunaomba utupe kifusi. Lakini ilikuwa na regional manager wa TARURA akasema hilo jambo dogo. Wanataka barabara ndiyo. Itokee wapi? Katikati ya Dimbwe na Ilembo. Jana akasema anapojenga ile barabara na hicho kipande nacho atakigonga, kwa hiyo watu wa Shilanga hawatapita tena Iyunga wala kule inakokwenda, watakata tu wanakuja hospitali kwa huyu mganga mkuu kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Kwa hiyo inaunganishwa. Sasa tulipofika hapa, barabara ilikuwa inaenda wapi? Sapanda. Tutasema Sapanda itakwenda, lakini mtaalamu aje. Sitapenda mimi hii barabara kufika hapa nipite Ileje. Wanatamani tamani watu wa Ileje wachukue hapa, kiwe kitongoji au kijiji cha Ileje.
Na mimi nimesema hapana. Atakuja mtaalamu siku yoyote, hii barabara iunganishwe itoke Mwala kuja wapi? Isyasi. Lakini hata hivyo nafikiri watatusaidia, wataunga vile vile kwenda na kuunga ile ya wenzetu wa Ileje kutoka hapa Isyasi. Kwa vile tunataka hawa watu wa Ileje ni ndugu zetu wote hawa, wanasema ndugu zetu, tuungane ili barabara hii ikifika Sapanda iende Rwanda, ikifika Sapanda iende msituni. Niseme nisiseme? Mama Samia ametupa barabara ya lami kuanzia Mbalizi, Santilia, Ilembo mpaka kumbe mnasikia. Simemaliza wenyewe mpaka wapi? Na kazi imeanza. Na kazi, msisikilize maneno. Watu wana roho mbaya. Ukisema tunajenga hiyo barabara, watu wanaroga isijengwe. Wenyewe wanafikiri hizi kazi ni za kwangu, hizi kazi ni za kwenu, sio za Njeza, ni kazi za CCM. Mimi nikifanya kazi yoyote kwa niaba yenu, sijifanyii mimi. Lakini watu wana roho mbaya, hawataki mafanikio, wanafikiri mafanikio ni ya Njeza. Sio ya Njeza, ni ya kwenu. Na Mama Samia ameshatoa hela tayari za kuanzia hiyo barabara. Sasa hivi wanatoa mabomba, wanatoa umeme sehemu za Mbalizi zile. Tumeombea kilomita 10 kuanzia Mbalizi kuja Santilia na kilomita 10 zingine kuanzia Shigamba kuja Ilembo. Mama Samia oye! Mama Samia oye!